Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ubembe TV Media. Hii ni media online ambayo inakupeperushia habari tofauti tofauti toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana na magharibi. Ubembe TV Media inakupatia habari za ukweli za vitu tofauti tofauti vinavyoendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi ili usipitwe na habari.
Korompe ne Punia niache Punia njoo hayo.
Ndio.
Niko na sukuma.
Ya mzuri sana.
Hayo.
Anjura poa.
Mie Colonel Serpa wa mkubwa bazalendo hapa Punia, nilikia kupigania inchi. Nikia kuuliza kama hii udongo iko yetu ya Bakongomani, njoo niko nakufia hapa. Meleo banasema niko na estro wangu. Banasema muzalendo atoke Punia, ate Punia wazi juu bafanye biabo tunababana hapa. Leo kama president wa republique ukapata hii maneno njoo franga bani korompe nayo hii. Mio kati sa 45,000 francs njoo basi niache mwingine. Ayo hii. Niko na njala njoo naikamata. Mempokee maneno ya bakubwa ya Punia. Ayo hii. Mbo wakati yote angalia vile banaisha mwingine. Makuta nyewe. Mwezi 6 leo niko apigania kizalendo hapa. Sipate chakula. Sipate dawa, gonjwa biko na nigonjea, ba askari biko tele kwa
Ufilme bao bote. Ufilme bao bote.
Nasema filme, kwa basuku.
Punia hapa.
Ndio bakubwa wewe leta makuta ba.
Bao wale ukaona wale kamera uka filme bao.
Yo, encadré 4 points.
Ukaona bale Bukumese président de la société civile mzee uko agrade kan kocha.
Mubaki na kule. President notabilité ule.
Président notabilité mzee.
CP wa DGM.
CPDG ya DGRM. Muta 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 disemee peke.
Iko naingia kwa politique.
Katika habari iliyotolewa mnamo Ijumaa Agosti 1, hali ya utulivu iliripotiwa Buhimba na Chanjikiro, vijiji vilioko katika mtaa wa Banamulema na kikundi cha Kisimba, wilaya ya Walikale, Kivu Kaskazini. Utulivu huu uliibuka baada ya mapigano makali yaliyotokea Alhamisi Julai tarehe 31 kati ya waasi wa M23 na wapiganaji wa Wazalendo. Kwa mujibu wa mamlaka za kimila za eneo hilo, waasi hao walikuwa wakijaribu kusonga mbele kuelekea Pinga, lakini walibaniwa na upinzani mkali kutoka kwa Wazalendo. Mapigano haya yanaendelea kwa siku nzima na hatimaye waasi wa M23 walirudishwa nyuma. Hivi sasa vijiji vya Buhimba na Chanjikiro vipo chini ya udhibiti wa Wazalendo. Habari kuhusu idadi ya majeruhi haijulikani kwa sasa. Hali ya hofu katika vijiji hivyo sio ngeni, wakazi wakivitekeleza zaidi ya miezi 3 iliyopita kutokana na ghasia za awali kati ya waasi na vikosi vya serikali ambavyo vinaungwa mkono na Wazalendo. Habari za kusikitisha zimetolewa kuhusu wanafunzi wa shule za upili katika eneo la Buleusa, Walikale, Kivu Kaskazini, ambao walilazimishwa na uasi wa M23 kusafirisha risasi. Inasemekana kuwa mnamo Alhamisi Julai 31, baada ya kumaliza mitihani yao ya serikali ya mwaka 2025, baadhi ya wanafunzi walichukuliwa kwa nguvu na waasi hao wa M23. Waliagizwa kusafirisha risasi kutoka Buleusa hadi Rusamambu katika kundi la Iboko. Vyanzo vya habari vinaeleza kushangazwa na hatua hii, hasa kwa kile waasi wanamiliki malori ambayo yangeweza kuyatumia kwa kazi hiyo. Watetezi wa haki za binadamu wamelahani vikali unyanyasaji huu, wakisisitiza kuwa wanafunzi walikuwa bado wamevaa sare za shule. Mmoja wao amesema kuwa matukio kama haya yanawekwa kumbukumbu ili kuandaa ripoti kamili ya unyanyasaji unaofanywa na waasi katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zinaonyesha kuwa wanafunzi hao walirudi Buleusa jioni hiyo hiyo, na mamlaka za kitamaduni zinahisi kuwa lengo la waasi ni kuandaa mashambulizi katika mji wa Pinga ambao bado unadhibitiwa na serikali. Katika tukio la kutekwa nyara hivi karibuni, wafanyakazi wawili wa shirika la kibinadamu la Caritas wameachiliwa huru. Wafanyakazi hao walitambuliwa kama Msafiri na Kitala Bioshi, walitekwa nyara Alhamisi jioni huko Sake, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu wenye silaha ambao bado hawajatambuliwa.
Wafanyakazi hao walitekwa nyara kutoka parukia ya Huruma ya Mungu katika eneo la Kamuronza, Masisi, Kivu Kaskazini. Baada ya kutekwa nyara kwao, kulikuwa na madai ya fidia ya dola 7,000 za Marekani, ingawa haijafahamika iwapo kiasi hicho kililipwa. Hatimaye habari njema zilitangazwa kwamba Msafiri na Kitala Bya Boshi wameachiwa salama na wameungana na timu yao huko Goma. Caritas, shirika la misaada ambalo limekuwa likifanya kazi nchini DRC kwa muda mrefu, linahusika na masuala ya afya, elimu na misaada ya dharura. Hali ya tahadhari imetangazwa katika eneo la afya la Byungu huko Walikale, Kivu Kaskazini, kufuatia mlipuko wa magonjwa ya kuhara uliosababishwa na ulaji wa nyama ya ng'ombe iliyoambukizwa. Tangu Julai 29 na 8 kumrazi, watu wawili wamefariki na visa 44 vya ugonjwa huo vimerekodiwa. Mganga mkuu wa eneo hilo Dr. Ive Chongo Bikunde amethibitisha kuwa walioathirika zaidi ni watu wazima na wanashuhudia dalili kali kwa kutapika na kupoteza maji mwilini haraka. Alieleza kuwa mwanzoni walikuwa na visa 10, lakini idadi hiyo ilipanda hadi 42 kufikia Julai 31. Wote waliofariki, mwanamke mmoja wa miaka 35 na mvulana wa miaka 6 waliotoka kijiji cha Mungote. Kufikia asubuhi ya Agosti 1, jumla ya visa vilikuwa 44. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kuhara sana na kutapika mara kwa mara. Licha ya jitihada za wahudumu wa afya, matibabu ya wagonjwa yanakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na ukosefu wa vifaa vya matibabu katika vituo vya afya vya eneo hilo. Wanahudumu wa afya wanashauri wagonjwa kutengwa ili kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa. Kutokana na ukosefu wa rasilimali na kuongezeka kwa kasi kwa ugonjwa, Dr. Bikunde ametoa wito kwa dharura kwa mashirika ya binadamu kutoa msaada. Timu kutoka ofisi kuu imetumwa ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na hali hiyo. Dr. Chongo Bikunde amewasihi wananchi kutafuta hatua za tahadhari ili kuzuia maambukizi zaidi. Ni muhimu sana kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Ni muhimu kufahamu kuwa eneo la afya la Byungu ni ngumu kufikiwa, kwani inahitaji takriban siku 3 za kutembea, jambo linafanya iwe vigumu kwa juhudi za msaada kufikia kwa wakati. Kifungo hiki kinaeleza habari kuhusu kukamatwa kwa raia kadhaa wa China na Wakongo katika eneo la uchimbaji madini la Metacol. Hii inatokea katika kijiji cha Sadamu, Kolwezi, mkoa wa Lualaba mnamo Alhamisi Julai 31. Raia wa kigeni wanashukiwa kuchimba madini kinyume na sheria ndani ya mkataba wa kibinafsi, huku wakidai kuwa wana ulinzi wa kijeshi na kuungwa mkono na familia ya rais. Hali hii inasababisha waziri wa madini wa mkoa wa Mana Tanda Nikodem kufanya uvamizi katika eneo hilo. Uvamizi huo ulisababisha kukamatwa kwa raia kadhaa wa China na wa Kongo, kukamatwa kwa magari na vifaa vya uchimbaji, kugundua usafirishaji haramu wa madini bila kulipa kodi. Siku moja kabla uvamizi huo, wafanyakazi wa Metacol walifanya maandamano wakifunga barabara na kuchoma matairi ili kupinga uchimbaji haramu unaoendelea katika eneo hilo. Walionyesha hofu ya kupoteza ajira zao ikiwa serikali itachukua hatua madhubuti. Na tujielekeze huko Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Watu wawili walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi usiku wa Alhamisi Julai 31 hadi Ijumaa Agosti 1 katika wilaya ya Karisimbi, mji wa Goma. Kanda hiyo ipo chini ya utawala wa waasi wa M23. Kisa cha kwanza kilihusisha mwanaume anayedaiwa kuwa mwizi katika mtaa wa Ndosho. Inasemekana alikamatwa akiwa na vifaa vya wizi. Kwa mujibu wa ripoti, wapiganaji wa M23 walimkamata na kumuua papo hapo bila kumfikisha mahakamani. Tukio la pili lilitokea katika kitongoji cha Mugunga ambapo baba wa familia aliyetambulika kwa jina la Nyamuseka Kashema alipigwa risasi na kufariki. Mwanaye pia alijeruhiwa vibaya katika shambulio hilo na hali yake ilieleza kuwa mahututi. Mwanaharakati wa mashirika wa kiraia katika eneo hilo ndiye aliyethibitisha kifo cha Bwana Kashema.
Vital Kamerhe, spika wa bunge la kitaifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo RDC, aliwahutubia maspika wenzake katika mkutano wa sita wa dunia ya maspika wa bunge huko Geneva, Uswisi. Katika hotuba yake alitoa wito kwa viongozi au kuungana na watu wa Kongo katika kulahani uhalifu na uvamizi unaotekelezwa na wanajeshi wa Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vital Kamerhe alishutumu vikosi vya uvamizi kwa kufanya uhalifu mwingi na ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na za kibinadamu. Alisisitiza kuwa licha ya matukio haya ya kikatili, Rais Felix Tshisekedi amechagua njia ya amani na Rwanda, lakini amani hiyo ni ya haki ambayo haiwezi kukana mamlaka, haki na malipizi. Hotuba hiyo ya Vital Kamerhe inafuatia saini ya hivi karibuni ya mkataba wa amani kati ya DRC na Rwanda huko Washington mnamo Juni 27. Mkataba huu ulifanywa chini ya usuluhishi wa Marekani na Katari, unalenga kusitisha uhasama, kuvunja vikundi vya kijeshi na kuheshimu mamlaka ya nchi zote mbili. Vital Kamerhe ameeleza matumaini yake kwa mchakato wa Washington na Doha unasaidia kurudisha amani na ustawi katika eneo la Maziwa Makuu. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Ulinzi wa Taifa Guy Kabombo Muadiamvita anaendeleza ziara yake ya kutembelea vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ili kujionea hali halisi. Katika ziara yake alitembelea makao makuu ya jeshi la nchi kavu na kanda ya kwanza ya ulinzi. Katika mkutano wake na viongozi wa jeshi la nchi kavu, Meja Jenerali Ilunga Mpeko Edmond, naibu mkuu wa jeshi la nchi kavu, alisisitiza umuhimu wa kujiandaa kukabiliana na changamoto ziliyopo. Aliomba kuimarishwa kwa wanajeshi wa FARDC na kuongeza mafunzo ya mara kwa mara. Alisema pia ziara ya naibu waziri mkuu zimesaidia kutatua haraka matatizo na hivyo kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi. Kwa upande wake, Guy Kabombo Muadiamvita aliahidi kuwekeza katika kujenga jeshi la kizalendo lenye mafunzo na vifaa vya kutosha. Alisisitiza kuwa jeshi la kitaifa linapaswa kuwa na sifa za kitaalamu, nguvu na uwezo wa kulinda uadilifu wa nchi bila kuzingatia kabila au ukabila. Baada ya kukutana na wafanyakazi wa utawala, Muadiamvita alielekea kwenye kikanda cha kwanza cha ulinzi ambapo alizindua jengo jipya la amri na vifaa vya udhibiti. Meja Jenerali Chiko Tshitambwe, kamanda wa kanda la kwanza ya ulinzi, alimpa taarifa fupi kuhusu utendaji wa kanda hiyo na hivyo kuhitimisha ziara yake katika mikoa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fahamu zaidi kuhusu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la nchi kavu iliyopo chini ya uongozi wa Meja Jenerali Christian Nyandwele Okuru tangu Disemba mwaka 2024 na lina jukumu la kulinda eneo lote la nchi. Kanda za ulinzi FARDC na kanda tatu za ulinzi, na kila kanda inajumuisha mikoa tofauti ya nchi. Kanda ya kwanza inajumuisha Kinshasa, Kwango, Kwilu, Mai-Ndombe, Kongo ya Kati, Equateur, Mongala, Nord-Ubangi, Sud Ubangi na Tshuapa. Kanda ya pili inajumuisha Kasai, Kasai Mashariki, Kasai Kati, Lomami, Sankuru, Haut-Lomami, Haut-Katanga, Lualaba na Tanganyika. Kanda ya tatu inajumuisha Manyema, Kivu Kaskazini, Kusini, Bas-Uele, Tshopo na Ituri. Suala la mzozo wa kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limejitokeza katika mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC huko Nairobi, Kenya. Mkutano huo uliitisha mkusanyiko wa haraka wa rasilimali ili kusaidia wakazi wa mashariki mwa DRC. Taarifa ya mwisho wa mkutano huo inataka tume ya Umoja wa Afrika kuratibu na kuweka kati rasilimali za kibinadamu. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mohamed Ali Yusuf alipewa mamlaka ya kuwasilisha maazimio haya kwa nchi zote na wanachama wa Umoja wa Afrika. Lengo ni kuhakikisha mipango inayoendelea ya misaada inakwenda sambamba na mchakato unaoongozwa na Afrika.
Mpango wa mwitikio wa kibinadamu wa mwaka 2025 kwa DRC unahitaji dola bilioni 2.54 ili kusaidia watu milioni 11 walioathiriwa, wakiwemo wakimbizi wa ndani milioni 7.8. Hata hivyo, kulingana na Bintou Keita, mkuu wa MONUSCO, ni asilimia 11 tu ya fedha hizo ambazo zimekusanywa hadi sasa. Mzozo unafadhili unakuja wakati ambapo mizozo mingine duniani kama vile ya Sudan, Myanmar na Gaza pia inahitaji msaada wa kibinadamu. Hali hii inasababisha kupungua kwa kiasi kikubwa kwa bajeti ya jumla ya Umoja wa Mataifa ya misaada ya kibinadamu. Ombi la awali la dola bilioni 44 limepunguzwa hadi dola bilioni 29 na kulazimika kutanguliza kipaumbele katika kusaidia watu milioni 114 walio katika mahitaji. Waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari Patrick Muyaya alithibitisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakaribia kurejesha amani katika eneo la mashariki. Alitoa kauli hizi Alhamisi Julai 31 wakati wa mkutano uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Habari na Mawasiliano. Mkutano huu ulikuwa sehemu ya mdahalo ulioitwa Katika Moyo wa Mchakato wa Pasifiki nchini DRC. Patrick Muyaya alisema kuwa vita vilivyoanzishwa na Rwanda katika eneo la Kongo vina malengo ya kiuchumi. Hata hivyo, alisisitiza kuwa sababu ya umakini na azma ya serikali, amani sasa inawezekana. Alitumia fursa ya jukwaa hilo, Waziri Muyaya alitoa wito kwa vijana wa Kongo ambao wanawakilisha karibu asilimia 70 ya wakazi kuwa na mwamko wa kizalendo. Alisema vijana wanapaswa kutekeleza jukumu muhimu katika kujenga taifa lenye nguvu na udhibiti. Waziri wa vijana anaungwa mkono. Waziri wa vijana na uhamisho wa wazalendo Noela Anayegato pia alihudhuria mkutano huo na aliwaomba vijana wajihusishe kikamilifu kama wakala wa mabadiliko. Mdahalo huu ni sehemu ya kampeni pana ya uhamasishaji iliyozinduliwa wiki iliyopita katika Chuo Kikuu cha Kinshasa. Lengo la kampeni ni kuwafikia wananchi hata kwenye masoko ili kuwajulisha kuhusu juhudi za serikali kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.